Haleluya, haleluya. Yesu anawapenda sana. Haleluya. Siku ya leo sijakuja peke yangu. Kwanza kwa majina naitwa James, Evangelist James. Mimi ni mhubiri wa habari njema ya Yesu Kristo, na wengine wengi tumepatana katika kinyang'anyiro cha kuregesha kanisa hili. Tumepatana katika maombi na mimi nawaombeanga sana sana. Na kabla sijaendelea sana, nimekuja na wageni. Leo tungekuja watu wengi sana, lakini kwa sababu hatuna gari, motorbike yangu inaruhusiwa kubeba watu wawili. Kwa hivyo nikabahatika sana nikakuja na madugu zangu tu peke yangu. Haleluya. Huyu ndio last born kwetu na huyu ndio second born kwetu. Haleluya. We are together. Kwa hivyo nataka tu wakuje wawasalimie, na huyu ni mhubiri huyu tu naona. Kwa hivyo kuja salimiane Kalonzo, uambie watu kwa dakika moja tu wasalimie. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Paul Kalonzo, kwa grade 8. Nasomea Mount Sinai. Sisi ni Wakamba. Lakini kabla sijaanza, I want to just thank God for the gift of life, no request, no complaint, because of God is thankful. Anakuanga ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mimi niliokoka tu nikiwa grade 6. Kwa hata wale wanataka kuanza kutaka kuhubiri, ukiokoka ujue Yesu, ukiwa Yesu unaye. Praise the name of the Lord. Usiokoke na uanze kuenda kwa zile njia ulikuwa unaenda, useme hiyo tu ni kawaida. No. Kwanza fuatilia Yesu. Mimi ningekuja tu na Biblia yangu kuonyesha vitu zangu nilikuwa naandika. Naandikanga nikiwa shule. Praise the name of the Lord. Yesu atakosa kunishindania. Praise the name of the Lord. Mimi sikuwa nahubiri. Brother yangu. Praise the name of the Lord. Nimefurahia kukuja huku. Hallelujah.
Pigeni makofi. Sawa. Tuko na our second born from home. Pia yeye na nilimpea kazi. Ukiona akikurekodi usikasirike. Nilisema kuna njia mingi za kushika panya. Tunashika tunaleta kanisani, si ndio? Tusipompea hii hatutakuwa na yeye. So there is a way, nataka nikae karibu na yeye kwa sababu hawa wengine, hebu jiulize ndugu yako wako wapi? I'm trying my level best, the five of us, to be in church. Ndio angalau mwishowe usije na mmoja akacomplain ya kwamba aliachiliwa na madugu zake. But I'm very happy about God. Anatutia nguvu tutembee sisi wote kama madugu kwa pamoja. Ingawaje challenges ziko, lakini we are working together. Asalimie.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni njaa ama nini? Hamna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa majina naitwa Joseph Kioko Daniel. First born, second born. So si unaona leo tuko church. Nashukuru Mungu.
Thank you very much. That is grace. Hiyo ni neema, si ndio? Haleluya. Nakwambia leo tungekuja wengi, hata tungekuja.